Naam. E bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana huko mitandaoni siku ya leo na jana ni kuhusiana na kuelekea katika siku ya Simba Day. Bwana, hii itakuwa ni tarehe 3 na jambo ambalo limekuwa likiendelea ni kuhusiana na lineup ya wasanii ambao wataperform katika siku hiyo. Tunafahamu kabisa kwamba kuna wasanii tayari wameshapata hizo nafasi kama vile Alikiba, nadhani atakuwepo pale kwa ajili ya kuperform, lakini pia mtu mwingine ambaye amepata nafasi au fursa ya kwenda kuperform siku ya Simba Day si mwingine bali ni DULLA MAKABILA. Unaelewa bwana, kwa sababu huku upande wa pili tumeshaanza kuona na yeye pia ameshaanza kufanya lineup. Tumeona Harmonize ameitwa pale na GSM, lakini pia tulimuona Diamond before na yeye pia aliitwa na GSM. Kwa hiyo kuna possibility huku Yanga wakafanya mambo mazito wakampandisha Diamond na Harmonize siku ya wananchi kwa ajili ya kuperform, jambo ambalo sidhani kama Simba wanaweza wakalilipa, yani wakafanya kitu ambacho kikawa kikatrend kupitiliza zaidi ya hilo tukio ambalo Yanga huku wamelipanga. Sasa basi, moja kati ya situation ambazo sasa hivi zinaendelea mitandaoni ni kuhusiana na lineup ya Simba, ambapo kwa sasa hivi ni kwamba tayari tumeshafahamu baadhi ya wasanii ambao wameitwa kwa ajili ya kwenda kuperform au ambao wanajiandaa kutengeneza nyimbo. Tunaelewa kabisa kwamba Tundamani obviously anaweza akawepo pia kwa sababu ni moja kati ya waimbaji wakubwa kabisa wa timu hiyo na ni mshabiki mkereketo wa timu ya Simba. Lakini mwingine ni DULLA MAKABILA, na kitu ambacho kinachoeleweka ni kwamba Dulla bwana ni hasimu wa Simba kwa sababu Dulla alikuwa ni shabiki wa Yanga na hata katika baadhi ya matukio before alikuwa anaonekana akiwa anaishabikia Yanga na pia akiwa anaizungumzia vibaya Simba. Sasa kitendo cha Dulla kualikwa kwa ajili ya kwenda kuimba au kutumbuiza siku ya Simba Day ni jambo ambalo limepelekea mashabiki wa Simba wakasirike vibaya mno, kwamba miaka kadhaa nyuma DULLA MAKABILA alikuwa akiikandia sana Simba, sasa hivi ghafla imekuwaje tena aende akaperform katika siku hiyo? Kwa hiyo mashabiki bwana wamegoma, wamemkataa DULLA MAKABILA, kitu ambacho kimesababisha watu wengi sana waanze kujiuliza, bwana Dulla alifanya nini kibaya mpaka wa mashabiki wa Simba hawataki Dulla aperform katika siku ya Simba Day. Alichokifanya bwana ni kwamba Dulla bwana, kuna interview ambayo alifanya akasema kwamba yeye haipendi Simba na hata kama siku Simba ikiwa inacheza na wagonjwa kutoka Muhimbili, yeye Dulla atashabikia wagonjwa na sio timu ya Simba. Hicho ndio kitu ambacho Dulla alikizungumza. Hebu sikiliza hapa alafu tuendelee. Huyu hapa DULLA MAKABILA mwenyewe akiwa anazungumzia au akiwa anaikandia timu ya Simba.
Kwa hiyo mimi sipendi Simba, actually mimi Simba siipendi kabisa, yani kutoka moyoni. Simba hata akicheza na wagonjwa kutoka Muhimbili, mimi nitashangilia tu wagonjwa.
Yeah, so DULLA MAKABILA bwana alizungumza hivyo kwamba yeye haipendi Simba kutoka moyoni na hata kama siku Simba wakiwa wanacheza na wagonjwa kutoka Muhimbili, yeye atashangilia wagonjwa wa Muhimbili. Umeona bwana, hizo bwana, hayo ni maneno ambayo wana Simba wameyashikilia mpaka leo hii, hawataki hata kumuona DULLA MAKABILA. Sasa kitendo cha kusikia kwamba Dulla atakuwepo katika siku hiyo na atatumbuiza siku ya Simba Day ni jambo ambalo watu limewakera. Sasa baada ya hayo yote kutokea bwana, at the end of the day ni kwamba DULLA MAKABILA ikabidi aingie katika kurasa wake wa Instagram kuzungumza. Kuna post ambazo ameziweka kuhusiana na klabu hiyo ya Simba, akiwa anawaomba mashabiki wampe nafasi, na sio tu kwamba anawaomba tu from nowhere, ni kwamba pia Dulla ameandika kwamba nimepangwa kufanya show performance siku ya Simba Day na nimeona comment nyingi sana za mashabiki wa Simba wakidai kuwa hawanitaki siku hiyo niimbe. Sasa nipo njiani naenda studio kwa ajili na kwa nitakachokiimba mtanikubali tu, mtanitaka tu. Ameandika hivyo DULLA MAKABILA. Umeona? Kwa hiyo Dulla bwana ameandika hivyo kwamba ameingia studio kutengeneza ngoma, na hiyo ngoma by the way tayari ameshaitengeneza, na akaja akasema kwamba bwana akaja akaweka tena ujumbe kwamba nimetumia dakika 12 kutengeneza wimbo wa Simba na ndo unaenda kuwa wimbo bora na mkubwa kuwahi kutokea katika hii nchi tangu wasanii waanze kuimbia klabu ya Simba. Akamalizia pale chini kwenye caption, ubaya ubwela. Kwa hiyo ndo nyimbo ya DULLA MAKABILA ambayo ameitoa kwa ajili ya klabu hiyo ya Simba kwa ajili tu ya kwamba vile kuwaomba radhi mashabiki wa Simba. Lakini huku kwenye comment bwana ni kwamba wadau huku bado wanakimbiza Simba, hawamtaki kutokana na kwamba hizo issue ambazo walizizungumziaga huko awali kwamba Simba yeye haipendi. Sasa baada ya hayo yote ni kwamba DULLA MAKABILA bwana akavujisha kipande cha wimbo ambao ameutengeneza kwa ajili ya Simba unaitwa Ubaya Ubwela, na katika huu wimbo bwana amedondosha madongo mengi sana. Jambo la kushangaza zaidi ni kwamba katika huu wimbo DULLA MAKABILA amedondosha madongo kwenda kwa Haji Manara.
Umeona, Haji Manara ni msemaji wa Yanga by the way, na tunafahamu kabisa kwamba kuna kahistoria kanaendelea kati ya Dulla na Haji Manara kwa sababu Haji ametembea sasa hivi, Haji ni mpenzi wake, Haji ni alikuwaga ni ex girlfriend wa Dulla Makabila, namzungumzia Rushaina. Kwa hiyo Dulla kidogo anaka jealous, anaka hate fulani hivi kwenda kwa Haji Manara. Kwa hiyo sasa katika hii ngoma ambayo yeye Dulla Makabila amewekwa kuimbia Simba, ameamua adondoshe madongo kwenda kwa Haji Manara ambaye ni msemaji wa Yanga sasa hivi. Kwa hiyo hii issue imekuwa personal sasa, badala ya kazi inaonekana kama vile imekuwa personal na kuna madongo humu ndani ambayo amemwimbia Haji Manara, ambapo mpaka Rushaina mke wa zamani wa Haji Manara naye amekuja kutia neno hapa. Ngoja nikusikilizishe kidogo kipande alichokiweka Dulla Makabila, then kinachomhusu Haji Manara, then tuangalie maoni. Umeona bwana. So nataka usikilize Dulla Makabila alichokuimba, na hii inaonekana kabisa kwamba ilikuwa inamhusu Haji Manara.
Unakuwaje msemaji una midonda mdomoni?
Umeona bwana. So hiyo issue ya kusema kwamba unakuwaje msemaji una midonda mdomoni ni kitu ambacho inaonekana kwamba alikuwa ametupa kijembe kwenda kwa Haji Manara. So hapa Dulla akaandika hivi kwenye caption sasa kwamba kwanza naomba nichukue nafasi hii kumuomba radhi mashabiki wote wa Simba kwa kauli mbaya nilizowahi kuziongea kipindi cha nyuma, kauli zilizopelekea kuwakwaza. Na pili, naomba kesho niwape zawadi yenu ya wimbo tutakaotumia kwenye siku ya Simba Day. Nilidhani kuwa wimbo wangu ndo utakuwa wimbo bora kuwahi kutokea tangu timu ya Simba ianzishwe mwaka 1936. Tukutane kesho saa 8 mchana. Ameandika hivyo Dulla. Hapa Rushaina ex-wife wa Haji Manara amekuja amecomment, amesema kwamba bwana, ila Dulla msemaji gani ana midonda mdomoni, naomba nijue. Ameandika hivyo Rushaina. Cox dawa yao amesema kwamba yani hata utoe ngoma na Yakobo mwana wa Isaka hakuna Dulla, tulia nyumbani tarehe 3. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini ukiachana na hilo pia ni kwamba tumepita katika page ya Dulla akaongeza tena ujumbe mwingine katika Instagram account yake hapa, akaandika kwamba baada ya hayo yote akaandika kwamba namshukuru Mungu kwa kuchaguliwa kuwa mmoja wa wasanii watakaoongozana na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwenye uzinduzi wa treni mpya iendayo kasi, treni ya SGR. Okay. Hii naona kwamba ilikuwa haihusiani sana na jambo la Simba. So hii timu ya wasanii kwenda kuperform nadhani itakuwa inaongozwa na Alikiba kwa sababu Alikiba naye inasemekana kwamba atakuwepo kwa ajili ya kuperform. Sasa jambo ambalo wameamua kulifanya ni kwamba wameamua bwana wazungumze na mashabiki. Dulla bwana amerekodiwa video na Lulu Diva akiwa yuko na Alikiba pale kwa ajili ya kuomba radhi rasmi kabisa kwa mambo yote ambayo ameshawahi kutokea au vitu ambavyo ameshawahi kuvizungumza Dulla huko zamani kama vile kuikashifu timu ya Simba. So hapa nataka umsikilize Dulla mwenyewe akiwa anaomba msamaha mbele ya Alikiba na Lulu Diva.
Huyu ni Alikiba.
Omba msamaha sasa hivi.
Naomba mnisamehe sana wana Simba. Ni mambo ya pombe tu. Siwezi kuongea tena kama vile. Naomba mnisamehe sana.
Na unaombaje msamaha hata ulii?
Ndio nimetoka natafuta ona jua. Unajua tuko jua kali hapa.
Unaombaje msamaha kavu hivi?
Jamani, naomba mnisamehe sana.
Aya, mtu wako unaombaje msamaha kihivi, yani kirahisi namna hii?
Haitakiwa maanisha kama alivyomaanisha kusema mwanzo.
Kwani alisemaje?
Yeah, so ndo hivyo ni kwamba Dulla ameamua rekodi video kabisa aombe msamaha live. So ukiachana na hayo yote, ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.